Kuna suala la ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, watu wanatelekeza familia. Dawati la jinsia makao makuu pale, kila siku anapokea malalamiko, watu wametelekeza familia, ukatili, mama anapigwa bila sababu ya msingi, watoto, baba ukirudi nani ndani ya nyumba, hata kama walikuwa wanacheka, wote wanaingia vyumbani, tena uvunguni, sio juu ya kitanda. Maisha gani hayo? Sasa nilisema wakati tunafikiria au tunapokea mapendekezo ya kupandisha maafisa na askari vyeo, kati ya maeneo ambayo tutakuwa tunayangalia ni pamoja na maeneo haya, namna gani unatunza, unasimamia na unaongoza familia yako, kwa sababu malezi ya namna hii kwenye familia ndio mwisho wa siku anatuletea wale wanaitwa watoto wa mtaani. Sasa mtoto wa mtaani, mtaa sijui kama ni male, sijui sex yake, hata sielewi yani, mpaka akapatikana mtoto. Sasa hivi tukifikiria kupandisha vyeo tunaangalia, na niliwaagiza RPOs na officer in charges wote, kwa sababu ndio wako karibu na nyinyi vituoni, wafuatilie tabia na mienendo yenu ya kila siku, ili tusaidie tunapotoa maamuzi kama haya ya kupandisha cheo. Sababu tunapopandisha cheo, pamoja na kuja kuongezea majukumu, lakini vile vile kimaslahi tunakuongezea maslahi ambayo tunatarajia familia ineemeke. Lakini tukiongezea familia ineemeke chochote, tuongezea madaraka ya uongozi, umeshindwa kuongoza familia, utaongoza kikundi cha askari? Tutakuwa tunajidanganya.
Ni kuhusu vipaji ndani ya jeshi unaloliongoza. Afande, unaongoza jeshi la maafisa na askari wenye vipaji mbalimbali. Kila kunapokuwa na matukio, vipaji vinazidi kuibuka. Kumbuka kwa mara ya mwisho tulikuwa chuo Kiwira na askari waonyesha vipaji, ukatoa maelekezo tuweze kuwapanga kwenye maeneo ambayo tunaweza tukayatumia. Pale nilipita hapa kwa maelekezo yako kwa ajili ya kuja kuangalia rehearsal. Pita siku mbili, juzi na jana. Niliangalia matukio yote kuanzia gwaride na burudani nyinginezo isipokuwa ngoma. Na ilikuwa kidogo ni kushauri kwamba pengine tukio la ngoma lisiwepo. Mpaka jana jioni nimepita nikamwambia mkuu wa chuo, sasa sijaiona hii ngoma na unanihakikisha iko nzuri. Mimi bwana nakuachia wewe. Ngoma ikiharibu tukio hilo mimi naondoka na wewe. Sitakubali kumwangusha mkuu wa jeshi. Lakini afande, sote tumekuwa mashuhuda. Sote tumekuwa mashuhuda, burudani zote zimekuwa nzuri nzuri za kuvutia ambazo kimsingi zinaonyesha vipaji ambavyo baadhi ya maofisa na askari wanavyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afande Kamishna Jenerali wa Magereza, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sote kujumuika hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Aidha, ninapenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kukubali wito huu maalum wa kuwa mgeni rasmi kutufungia mafunzo ya Sergeant Course namba 3 2024 hapa chuo KPF pamoja na kuwa na shughuli nyingi za kitaifa. Afande mgeni rasmi, mafunzo haya yalihusisha askari 440 kutoka vituo mbalimbali vya Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Wanafunzi wote waliripoti chuoni na mafunzo yalifunguliwa rasmi tarehe 5 Februari 2024 baada ya kukamilika taratibu zote za usajili. Hivyo wanafunzi wanaohitimu leo ni 439. Mwanafunzi mmoja alishindwa kumaliza mafunzo kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Wanafunzi wote waliochaguliwa kuhudhuria mafunzo hayo ambayo imeongeza majukumu yao kazini wamefurahi sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa idhini ya kupandishwa vyeo.
Afande mgeni rasmi, naomba nikufahamishe kuwa askari wanafunzi hawa katika muda wote wa mafunzo wamejifunza mambo mbalimbali kwa nadharia na vitendo kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kiutendaji wanaporudi vituoni mwao. Katika mafunzo hayo wamejifunza masomo katika nyanja mbalimbali zikiwemo za utawala na uendeshaji wa magereza, sheria zinazoongoza jeshi letu la magereza, uongozi na utawala bora, ustawi wa jamii, urekebu, usalama magerezani, usimamizi wa wafungwa, afya ya jamii, gwaride, upigaji wa shabaha na medani za kivita. Afande mgeni rasmi, katika masomo darasani wahitimu wamejifunza mada mbalimbali zikiwemo sheria mbalimbali zinazoongoza utendaji kazi ndani ya jeshi letu la magereza, haki za binadamu na mikataba ya kimataifa juu ya haki za binadamu kwa wafungwa magerezani, mapokezi ya wafungwa na nyaraka muhimu zinazohitajika wakati wa kupokea wafungwa, upekuzi na namna ya kudhibiti vitu visivyoruhusiwa magerezani, nidhamu kwa askari na uzingatiaji wa tange katika utekelezaji wa majukumu ya askari magereza na mawasiliano ya kumwezesha askari magereza katika kutekeleza majukumu yake. Mada hizi zinalenga kumfanya NCO kutambua majukumu yake na kuwa kiungo muhimu kati ya uongozi na askari anaowaongoza. Vile vile kusimamia askari walio chini yake katika dhana nzima ya urekebishaji wa wafungwa na usimamizi wa nidhamu. Aidha, wanafunzi walipata mafunzo mengine kwa njia ya mihadhara kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, kutoka ofisi iliyopo Morogoro, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Morogoro, Ofisi ya Utumishi Magereza Kuu Dodoma, Ofisi ya Mafunzo Magereza Kuu Dodoma, Dawati la Jinsia Magereza Kuu Dodoma, pia kitengo cha usalama Magereza Kuu Dodoma. Mafunzo haya yalilenga kujenga uwezo zaidi katika majukumu wanayokwenda kuyafanya. Afande mgeni rasmi, napenda kufahamisha kuwa wahitimu hawa walipata nafasi ya kushiriki mazoezi kwa vitendo katika magereza yaliyopo ndani ya mkoa wa Morogoro, na taarifa kutoka katika vituo hivyo ni kuwa wanafunzi hawa walifanya vizuri mazoezi yao. Afande mgeni rasmi, ninaomba kumalizia kwa kukushukuru kwa mara nyingine tena wewe binafsi kwa kuwa nasi leo hii katika kufunga mafunzo haya. Aidha, ninaomba nikuthibitishie kuwa wanafunzi wote 439 waliokuwa kwenye mafunzo haya wamefaulu kwa kukidhi vigezo katika mafunzo ya sajili kozi namba 3 2024 awamu ya pili. Hivyo naomba uridhie watunukiwe cheo cha sajini wa magereza. Nashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Naitwa Sergeant Abdalla Selemani Abdalla. Mshukuru Afande Mzee Ramadhani NYAMKA kwa kuweza kutuchagua na kututeua kufika kuhudhuria mafunzo haya mpaka leo mwisho hii tunahitimisha mafunzo haya, na mimi nikawa kama kiongozi niliyechaguliwa kwa ajili ya kuongoza wenzangu, na leo nimevishwa cheo kwa niaba ya wenzangu mimi. Kwa hiyo niseme asante na namshukuru sana Kamishna Jenerali kwa kuweza kufanikisha jambo hili. Haikuwa kazi rahisi. Mafunzo ni magumu kama mnavyoelewa waandishi wa habari, sio rahisi kumaliza kwa sababu tulikuwa wengi sana na bahati yetu mmoja hakufanikiwa kuhitimisha mafunzo haya. Kwa hiyo niseme asante Kamishna Jenerali na nawashukuru sana. Asanteni.